Unajua baada ya utafutaji kuna vile vitu katika maisha we mwenyewe tu au unavipenda. Ukiachana na kazi na nini, vitu gani unavipendelea sana kuvifanya? Sasa ukishatafuta fedha zako, wananchi ushajua wa Ulanga wako vizuri sasa hivi hawana changamoto, ili kutuliza akili yako, na vitu gani unapendelea sana?
Cha kwanza lazima nahakikisha nimerudi nyumbani kwenda kuona familia yangu, kwa sababu hii mihangaiko yote tunaamini kwamba kikubwa kinachoweza kufanya uwe na furaha ni familia, lakini si kikubwa pekee yake ambacho kinaweza kufanya kuwe na familia. Kuna kipindi unatamani kuwa na marafiki, ku have fun na wao wale ambao ulikuwa nao kipindi cha hustling. Kuna wengine uliwaacha ma classmate unatamani kuwa nao, lakini kikubwa zaidi huwa napenda sana ku relax. Na kama mmeona ni kila sehemu ambaye nafanya uwekezaji wa uchimbaji huwa natengeneza kempu ambayo napenda sana adventure. Kwa hiyo nikikaa sehemu kama hii porini hivi, lakini napata kila kitu, kwa maana chakula kizuri napata, na umeme upo, network ipo, yani na relax zaidi kuliko kitu kingine. Kwa hiyo napenda sana adventure.
Unapenda muziki?
Yeah, napenda music
Muziki aina gani unaipenda?
Asa mimi napenda music, unajua mimi sio mzee. Kwa hiyo napenda music ya aina yote, bongo flavor napenda, napenda reggae, siku hizi kuna amapiano, napenda amapiano, yani hivyo. Napenda muziki, napenda kusikiliza muziki.
Kwa uchache tu, wasanii gani unapenda sana kuwasikiliza? Uchache.
Kwa uchache napenda sana kumsikiliza Alikiba kwa sababu nyimbo zake ana nyimbo zake za tofauti yani. Cool, anaweza akasikiliza mzee, akasikiliza mtoto, kijana akaruka, mama akaruka, babu akaruka. Ni nyimbo ambayo napenda kusikiliza, lakini pia napenda hip hop.
Napenda sana hip hop pia.
Napenda hip hop.
Okay.
Yeah.
Kwenye umemtaja Alikiba, moja kati ya wasanii wa muda mrefu sana. Unaonaje ushindani uliopo kati ya Harmonize, Diamond Platnumz, licha kwamba kijana yule ametoka kwa Diamond?
Sasa mimi nafurahia sana ushindani. Yaani napenda sana ushindani. Na ili wasanii wetu au vijana wenzetu waweze kukua, ni lazima kuwe na kushindana, lazima ukubali ushindani. Unajua hutakiwi kumfanya mwingine adidimie ili we ukue. Unatakiwa kuongeza effort, useme mimi nataka kuwa zaidi ya yeye. Hiyo sasa ndo tamaa. Unajua binadamu wote tumeumbwa na tamaa. Kama huna tamaa huwezi kupata maendeleo. Lakini nategemea tu ni tamaa ya aina gani. Sawa? Kwa hiyo mimi nafurahia sana ule ushindani kubwa. Naona mimi nilipenda uthubutu wa Harmonize kwa sababu kusema sasa nimeshakuwa, kwa sababu hata mzazi ukilea mtoto, si kuna kipindi unaweza kumwambia bana wewe ushakuwa mkubwa wewe bana nenda kapambane. Lakini hebu jifikirie mtoto mwenyewe anakuambia kwamba bana baba, mimi naona bana sasa wewe majukumu yako yaishie hapa, ngoja mimi nikapambane.
Mimi
Unapaswa kufurahia pia umeondokana na majukumu mengine. Inawezekana ulikuwa na maslahi naye, lakini mnaweza mkakaa chini mkazungumza, bana mimi nimekulea mpaka hapa, usinisahau bana, mimi ni baba yako. Ndio maisha kama hayo. Ila kitu sikipendi tu kugombanisha hawa wasanii. Mimi napenda nyimbo zote. Sio maana nilivyomtaja Alikiba ni kwamba napenda nyimbo za Alikiba peke yake. Napenda nyimbo za Diamond, napenda nyimbo za Harmonize, napenda nyimbo za wasanii, na kuna wasanii wengine inawezekana wanaimba hawajapata tu nafasi, wanaimba kuliko Diamond, kuliko Harmonize, kuliko Alikiba. Na ninawapenda pia. Inawezekana mimi ukiniambia msanii namba moja naweza nisikutajie Diamond, nisikutajie Harmonize, yani kwa uono wangu na mapenzi yangu. Lakini hao wote ni wasanii, lakini huwa napenda nyimbo za Alikiba zaidi.
Unapenda sana kuendesha gari?
Napenda kuendesha gari, lakini sasa hivi labda zile trip town tu, yani labda nimetoka kidogo mwenyewe, sasa hivi safari ndefu nimeshindwa kwa sababu
Sawa, kwa
mi kwanza nikwambia mimi ni chizi magari, mimi napenda sana magari. Kwa hiyo ninapokuwa nimependa gari nitahakikisha niimiliki hata kama siitumii, ikikaa tu nyumbani napenda. Mimi napenda vitu vizuri. Lakini safari na mara nikiwa safari napenda kutumia V8.
V8.
Lakini napenda sana kampuni ya Nissan.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hata kama ni V8 lakini kampuni iwe Nissan.
Ya Nissan, yeah.
Una vyombo gani vya moto unaweza kuviendesha wewe mwenyewe binafsi?
Na kwa katika kazi ambayo nimeanza kufanya kazi mimi, umeona vifaa vyote unavyoviona hapa mgodini mimi naweza kuendesha. Yaani naweza kuoperate excavator, naweza kuoperate mashine zote zilizopo hapa, kuendesha gari, gari kubwa hizi trucks zote naweza kuendesha.
Kitu gani ambacho unakitamani kukipata bado hujakipata, lakini plani yako, yani Mungu akikupa uzima na nguvu na akiendelea kukupa fedha unaweza kukimiliki?
Kazi zangu ni zimetanuka sana na muda mwingine kiukweli nachoka, nasafiri sana. Unaweza kununua gari 0 kilomita saa hizi na baada ya mwaka ukaikuta ina kilomita 100,000, 150,000. Kwa hiyo nasafiri sana. Kwa hiyo nafika natamani siku, natamani ndoto yangu natamani nimiliki chopa ili iweze kunirahisishia kazi zangu. Kwa sababu nikitoka hapa nikifika Mahenge naweza kukagua kazi zangu, nikifika Voi, na hiyo ni ndoto yangu. Na natamani iwe hata kesho au mwakani, naweza Mungu akijalia riski naweza nikakuta ninamiliki chopa kwa ajili ya kufanyia shughuli zangu.
Kutokana na ulivyo fedha zako ulizokuwa nazo, wakati mwingine huoni kwamba kuna kauhuru fulani unakakosa,
Yeah,
sababu watu wengi wanatamani kukuona na ukiwepo sehemu ya public inakuwa ni mtihani.
Kiukweli ni changamoto kwa sababu hata mimi mwenyewe na muda mwingine sio muda mwingi natamani kujichanganya. Sasa kujichanganya kwako wewe na kwangu kidogo inatoa tofauti.
Tofauti.
Kwanza ni mheshimiwa mbunge, watu sasa wote unaweza kuta muda wote wanaanza kuanza kukuangalia wewe. But at the same time pia ni mfanya biashara. Lakini sasa kujichanganya kwa wale watu, kuishi yale maisha ya kawaida inakupa wakati mgumu. Lakini mimi kiukweli ni Mswahili, kwa hiyo natamani sana kuishi yale maisha ya kawaida na ndugu zangu wa kawaida. Na unapata nakutana na changamoto kwa sababu saa hizi kwa wasioelewa anakuambia da, jamaa sasa hivi bwana analinga mbunge haumuoni tena. Sasa tutaonanaje ndugu yangu, wewe unashinda sokoni unauza genge. Mimi mheshimiwa mbunge niko bungeni natetea wananchi wangu. Unataka muda wote tuwe tunaonana, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo wanapaswa tu kuelewa kwamba ni maisha yamebadilika. Ubize wangu umekuwa tofauti labda na yeye. Inawezekana pia ubize wetu unafanana lakini shughuli hazifanani. Mimi mfanya biashara, nikitoka bungeni naenda kwenye biashara zangu. Wewe biashara zako unafanyia Mwanza. Au kwa hiyo hizo vitu ni changamoto ambayo nakutana nayo. Kusemwa na watu kuonekana kwamba labda unaringa, una tena muda ukipita umefunga vioo, utakusalimia watu. Sasa usipofunga vioo ndugu yangu, na magari yametengenezwa na Wajapani wameweka na vioo. Sasa unataka pia yao yanafunguliwa. Yaani upate kilomita 50. Kwa mfano mimi ni mbunge wa jimbo la Ulanga. Lina kilomita ili nimalize jimbo langu nikitoka pale jimboni mpaka naiacha jimbo langu lina kilomita 74 na ni rough road. Napaswa kukaa muda wote sasa nasalimia wananchi wangu mwanzo mpaka mwisho.
Kifika vumbi sasa.
Vumbi lenyewe nitakuwa naumwa. Je, wananchi wangu wako tayari kukuta mimi naumwa na nikose muda wa kwenda kuwatetea bungeni? Lakini pia je, kazi zangu mwenyewe pia ziache? Kwa sababu most of the time muda mwingine natumia mfuko wangu kuhudumia jimbo. Kwa hiyo sasa ndio changamoto kama hizo, lakini ni kwenye maisha tunahitaji wabaya na wazuri tuweze kufanikiwa. Na ukiona unapigiwa makofi watoto wanakufurahia tu, ujue una tatizo. Na ukiona pia unachukiwa peke yake pia una tatizo. Kwa hiyo lazima kubalance. Na kwenye uandishi kuna kubalance story.
Naam.
Kwa hiyo lazima iwe hivyo.
Vyakula aina gani unapendelea?
Napenda sana natural food na always mimi ni mtu wa diet. Nilichagua kuna diet za aina mbili. Ilifika wakati nilikuwa nimeongezeka sana uzito, nikawa sasa najaribu kufanya sana mazoezi ili nipungue, nikawa sipungui. Lakini ibidi nianze sasa kusoma online kuhusu mambo ya chakula ili niweze kupungua. Nilichogundua kikubwa, kitu ambacho kinaweza kumfanya mtu aweze kumaintain mwili wake ni chakula peke yake. Na diet nimejifunza mimi kuna diet za aina mbili, kuna diet ya kuchagua chakula au kufast kwa maana ya kufunga. Kwa hiyo mimi kwa sababu ya mizunguko yangu kuchagua chakula ni ngumu, kwa hiyo huwa nafunga. Mimi always huwa nakula only one meal per day. Nakula mlo mmoja tu kwa siku. Mchana wote huwa natumia kunywa maji peke yake.